Majina naitwa Emmanuel Peter Awiti, mkuu wa shule hii, shule ya sekondari inaitwa Nkinga Sekondari. Hii shule ni ya kutwa, wavulana na wasichana, na jumla ya wanafunzi 378. Kati ya hao wanafunzi 178 ni wasichana, waliobaki ni wavulana. Shule hii kama tulivyosema ni shule ya kutwa, inahusisha wanafunzi kutoka vijiji vitatu, kijiji cha Buchurago, kijiji cha Bugorora na kijiji cha Kabingo. Pamoja na mafanikio tuliokuwa nayo, tuna changamoto kadhaa. Lakini changamoto kubwa ni changamoto ya umeme. Kama mnavyojua, kwa shughuli nyingi sasa hivi za kiutumishi tunahitaji umeme wakati wote kwa ajili ya shughuli za kutoa taarifa za shule, kufanya shughuli mbalimbali, kuandaa mitihani na vitu kama hivyo. Wakati wa masomo sisi hapa tuna hostel ya wasichana wanaoishi vijiji vya mbali hawawezi kutembea kila siku kuja shuleni. Kwa hiyo serikali imejenga hostel hapa, lakini hatuna umeme, kwa hiyo wanakuwa gizani. Vile vile wanahitaji, wanapokuwa hapa wanahitaji kujisomea usiku, kwa hiyo wanakosa mwanga. Japo tumejitahidi, wazazi wamechangia kidogo kwa kupata sola, lakini haitoshi hasa wakati kama huu tunapokuwa na mvua. Kwa hiyo swala la umeme tumelifuatilia kwa muda mrefu. Kama mmeona nguzo pale zina miaka 5 nyuma huko 6 zimeishia pale, lakini tumejaribu kwenda TANESCO kuwaomba watuunganishie umeme, lakini changamoto kubwa wanasema wao hiyo kazi alipewa mkandarasi wa REA ili akamilishe shughuli ya kuunganisha umeme hapa shuleni. Huyu mkandarasi hajakamilisha hiyo shughuli, na wao sasa hawawezi kuingilia hiyo kazi kwa sababu hiyo kazi haikabidhiwa mkandarasi. Kwa hiyo kuna mgongano hapo kati ya serikali na REA. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa shule uwezo wetu umeishia hapo.
Michael Rwekiza ni mzawa na mwanakijiji au mwanakata ya Bugorora. Swala ambalo nitaka liongelee tu hapa ni juu ya umeme, hasa umeme katika taasisi ya serikali. Kumekuwa na changamoto ambayo tulikuwa tumejitahidi kila siku tunajitahidi kuipatia ufumbuzi, lakini ufumbuzi wake tunaona haufiki mwisho. Lakini changamoto yenyewe tunaona kama ni ndogo tu, ambayo ufumbuzi wake ni mrahisi. Kwanza, zililetwa nguzo za umeme baada ya kupata mradi wa REA wa kusambaza umeme katika eneo letu, katika vijiji vya Kabingo, Bugorora, Kyabugombe na Buchurago. Lakini umeme huo ulisambazwa katika maeneo machache sana. Tukajua kabisa kwamba ilikuwa ni awamu ya kwanza, na kweli tulijua kwamba ni awamu ya kwanza. Lakini hata hivyo, hiyo awamu ya kwanza baada ya kusambaza huo umeme ziliwekwa nguzo chache sana, zikabakia nguzo kidogo tu, nyingi, zikabakia nguzo nyingi, na hizo nguzo baadaye zikaja kuondolewa kupelekwa katika sehemu nyingine. Wanakijiji wengi wamejenga nyumba nyingi nzuri sana ambazo zinahitaji umeme, na wengi wanaomba umeme, isipokuwa sasa nguzo zikoishia ni mbali sana. Kuna wachache tu ambao waliweza kuwa na uwezo wa kuvuta kwa uwezo wao, waliweza kwenda TANESCO na kuomba walau wakaweza kupata umeme kwa gharama kubwa. Lakini nafahamu kabisa serikali hii inapenda sana wananchi na inafahamu sidhani kama inafahamu wa kutosha kwamba kuna nyumba nyingi sana ambazo zinahitaji umeme na hawajapelekewa umeme. Inafahamu kabisa kwamba kwa kupelekewa nguzo karibu, wananchi wote watavuta umeme na wataweza kupata huduma kama serikali nzuri sana inavyopenda wananchi wake, inavyotaka wapate huduma nzuri sana. Sasa tukiacha wananchi, kwenye taasisi kama zahanati na shule tunahitaji umeme mwingi zaidi. Tunahitaji umeme kwa haraka kuliko hata nyumba za watu binafsi. Nguzo ziletwa mpaka hapa shuleni, zingine zikapelekwa mpaka kwenye zahanati, lakini kibaya zaidi wananchi na uongozi kwa uko tayari kulipia umeme uingie kwenye taasisi, mpaka sasa hivi imeshindwa kuingia. Mimi bahati mbaya nakaa nje kidogo na nyumbani, nakuja mara chache nyumbani kuona na kurudi.
Lakini kwingine kote huko naona jinsi serikali inavyofanya kazi nzuri sana na wanaunganishwa umeme kwa haraka sana sehemu nyingi sana, lakini nadhani hapa kwetu kijijini kwetu tuna shida kidogo ya aidha kufuatilia au kuna namna ambavyo yule mkandarasi aliyepewa hiyo kazi ameshindwa kuimalizia kwa jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo ombi langu lilikuwa naomba serikali ikishirikisha wananchi na yule mkandarasi, naamini kabisa serikali hii tukufu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta inaweza kufanya kazi iliyobakia hapa kwa muda mfupi sana. Na mama kwa kweli amefanya kazi nzuri sana, akiweza kufahamu kabisa kwamba kitu kidogo kama hiki hapa kimekaa zaidi ya miaka 5 6, hasa katika taasisi zake kama shule na zahanati bila umeme, na wanahitaji zitoe huduma nzuri na zinatoa huduma nzuri, lakini zikiongezewa umeme itaboreka zaidi. Nadhani anaweza akatuma hata watu wake hata ndani ya siku 2 wakaweza kufanya hii kazi.
Kwa majina naitwa Florent Laurent Kyombo, ni mbunge wa jimbo la Nkenge, wilaya ya Misenyi. Na hapa kama unavyoona tuko katika kata ya Bugorora, ambao wanakata ya Bugorora wameandaa majumuiko ya pamoja, yani Bugorora Day. Na hapo unaona tunaendelea na michezo mbalimbali kama sehemu ya kujumuisha jamii nzima ya wanabugorora. Lakini katika kuazimisha siku ya Bugorora Day, wanabugorora wanaainisha changamoto mbalimbali ambazo wananchi wa Bugorora wanakuwa wanakumbana nazo. Mojawapo ni swala la umeme, kama ambavyo unaona hapa katika shule yetu ya sekondari ya Nkenge umeme haujafika, lakini nguzo zilishawekwa ambayo ni muda. Na changamoto hii tumeiona katika layer 1 na layer 2 ambayo nguzo ziliwekwa, lakini mkandarasi baadaye aliondoka kabla hajamaliza. Na kuna maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto ya namna hii. Lakini mimi kama mbunge kwa kushirikiana na meneja wa wilaya wa TANESCO tumeliona na swala hili kwanza nimeshaifikisha Wizara ya Nishati, na mnakumbuka mwezi wa 7 Mheshimiwa Waziri wa Nishati January Makamba alikuja hapa. Moja wapo ilikuwa ni kuainisha yale maeneo yote ambayo yana changamoto, nguzo zipo lakini nyaya hazijatandazwa na umeme haujafika katika maeneo husika. Kwa hiyo ambacho tulikuwa tunasubiri ni hii bajeti ambayo sasa hivi mwezi wa 12 ni maandalizi ya bajeti. Tunaenda kwenye bajeti ambapo maana yake tutaweka hizi sehemu zote ambazo zilibakizwa na mkandarasi aliyepita ili sasa tuweze kupata fedha kwa ajili ya kuleta umeme katika maeneo hayo. Kwa hiyo naamini wana Bugorora, naomba wawe na subira kidogo. Najua ni kweli wamepata shida ya kutokuwa na nishati ya umeme, lakini sasa swala hili linaenda kupatiwa mwarobaini muda si mrefu katika hii bajeti ambayo tutaipata ya mwaka 2023/24. Lakini pia kuna swala la umeme kuua katika ukandokando ya barabara huku ndani haupo. Wote tunajua kwamba serikali wakati wa kuleta umeme katika vijiji ilileta umeme kwanza uguse katika vijiji, na kwa sababu Bugorora iko bado katika taswira ya vijiji, lakini miji mingi iko hapa katika center hizi kwenye barabara. Kwa hiyo manake kule mbali umeme haukuweza kwenda, lakini ni katika awamu ya pili ya majazilizo ya kupeleka umeme ile densification kwenye vitongoji, naamini na wanabugorora wote ambao wako pembeni wote wataweza kufikiwa na umeme utaweza kuwafikia. Na hiyo ni bajeti hii inayoanza ambayo serikali imetuaminisha kwamba lazima itahakikisha kwamba inaweka bajeti nzuri na umeme unasambaa katika vitongoji. Na mimi niombe niwahakikishie wana Bugorora kwamba sasa lazima Bugorora nitaipa kipaumbele kuhakikisha kwamba umeme unafika kila sehemu.